Wa wizara, wawakilishi wa mkoa, wawakilishi wa wakurugenzi mbalimbali, tafadhali tusogee huku. Niombe tuingie pale getini, tumefunga njia sana, bado magari yanakuja mengi, wakiwemo hata wachungaji hawajaingia mahali huku. Naomba mwakilishi wote mfike na familia na hasa wazazi ambao nilikuwa nao mimi kwenye gari lenu, mnapoteremka njoni moja kwa moja mketi, ili sasa tuanze utaratibu wa kuuleta mwili.
Naam, mtazamaji wa Bona TV, tayari kutoka katika makaburi ya Kinondoni ambapo tumekuja kumpumzisha mtoto wetu malaika wa Mungu huyo ambaye amekumbwa na mauti siku ya juzi, na tayari mwili umeshafika katika makaburi haya na tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ibada hiyo ya kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, ambapo ndugu jamaa, marafiki, majirani wote wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kutoa hizi salamu zote za mwisho na kumpumzisha mtoto wetu Nixon kwenye nyumba yake ya milele.
Niombe familia mfike kwanza. Naomba familia, tuna changamoto ya namna ambavyo tumekaa, lakini tafadhali familia, mama zangu mmeanza kukaa, mmeingia na kukaa na kufunga njia. Mama zangu msifunge kwanza hiyo njia. Niombe tu wana familia kwanza, nyinyi mje tu mkae, halafu watatusaidia vijana kuuleta mwili wa mtoto wetu Erikson mahali huku. Niendelee kuwakaribisha familia ya Mungu, karibuni kwa ajili ya maziko ya mtoto wetu
Tayari watu wakiendelea kujipanga taratibu kwa ajili ya kuweza sogea vizuri kwenye kaburi na
Eric Kimaro. Siku hii niombe kusema kuwa nao pale kanisani, tuuendeleze usikivu, tuuendeleze hali kadhalika na uelewano. Wakati tunaendelea kuingia na kuketi, kwa watu wa itifaki muangalie viongozi waliofika kuwa nasi, maana huu msiba ni wa pande tatu, familia tu moja, jamii wamo, serikali wamo, ni msiba wetu pamoja. Kwa hiyo naomba wanaotutangulia.